Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni mwingi wa rehema. Kwanza tushukuru kwa siku ya leo tupo hapa pamoja na nyie, nadhani uji wenu mnataka kujua taarifa za Mashujaa jinsi gani ambayo tunafunga kandarasi siku ya leo. Kwa upande wangu kwanza nishukuru viongozi wa Mashujaa na uongozi mzima wa Jeshi la Wananchi kuniamini kwao kuja kufanya kazi na kushirikiana nao kuweza kuifanyia mazuri Mashujaa Sports Club na ionekane timu bora katika msimu wa 23-24. Na mimi nimebeba jukumu hilo, nadhani nikiwa na mashirikiano mazuri ambao watanipa na wanaendelea kunipa hivi sasa, ninayoona mwenyewe na yafurahia. Nadhani mwisho wetu tutamaliza vizuri kama tulivyoanza vizuri. Kwa kweli mimi ni mwalimu sawa sawa na mchezaji, lakini niseme kuwa nimebadilisha mazingira ambao ya kuja huku, si kama labda tumetoka prison kuna ugomvi, kuna nini, hakuna chochote. Ni mazingira tu ambayo mwenyewe nimeamua kuja kushirikiana kupokea jukumu jipya ambalo wamenipa, wameniamini viongozi wa Mashujaa Sports Club. Timu nyingi zinaniamini. Timu nyingi zinaniamini, lakini inapoangukia bahati ya timu ya jeshi, kwa hiyo naingia timu ya jeshi, lakini timu nyingi za kiraia zipo zinanihitaji bado tukafanye kazi, lakini sasa mimi mwenyewe nadhani walikuja mapema zaidi na watu ambao mwenyewe nimevutiwa nao viongozi, kwa sababu ni kauli yao, utendaji wa kazi umenivutia na nimeona niungane nao tuliendeleze gurudumu letu ambalo tunategemea litakuwa na mafanikio makubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kweli watu wengi wanaitazama Mashujaa Sports Club na kila mtu anayezungumzia tafsiri yake ambayo alikuwa nayo anajua mwenyewe, lakini niseme Mashujaa itakuwa timu nzuri, itakuwa timu ya ushindani kabisa na ina imani itaonyesha lile ambalo kama kweli walijiandaa tukafika sehemu tukaweza kupanda daraja, basi tumejiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ikizingatiwa kuwa hii ni timu mpya na tumezoea timu mpya zinapata tabu katika ligi hii inapokuwa imepanda, lakini na imani usajili mzuri na mashirikiano mazuri ambayo wanatengeneza sasa viongozi, na imani timu itakuwa nzuri na timu itakuwa ya ushindani kabisa. Mimi naona tu bado ni mapema, lakini hamu yenu kubwa kuona nani na nani ameingia, lakini bado sasa tutatangaza baada ya siku ambazo ziko zimesalia kumalizika kwa usajili. Mashujaa tegemea mazuri, sababu ni timu ambayo kila mmoja ana hamu kuiona Mashujaa. Kwa hivyo Mashujaa ina kitu na itaonyesha kitu ambacho tunatarajia sisi. Sisi kama benchi pamoja na benchi langu la viongozi tuna mashirikiano mazuri, tuna malengo ambayo tuhakikishe kuwa Mashujaa tunaitangaza na hii timu kubwa, timu ya taasisi. Nadhani tunataka kuona nao sasa wanajeshi nao wanapata timu yao yenye ushindani na wenye kuwa na hamu kubwa kuona kumbe kitu ambacho kilikuwa kinawezekana na kimekuja katika mipango ambayo walikuwa wakihitaji muda mrefu. Mpira hauna ugeni. Mpira nadhani hauna ugeni, mpira ni maandalizi. Kana maandalizi mazuri hakuna ugeni. Nadhani tumeziona timu nyingi zimepanda lakini zinafanya vizuri, na tumeziona timu nyingine zimepanda zinateremka, lakini mpira hauna ugeni. Mpira ni maandalizi mazuri, kuwa na wachezaji wazuri, kujenga misingi ambayo inatakiwa katika klabu ndio kitu ambacho kitafanikisha timu ya Mashujaa kufika ile lengo lake. Lengo letu kubwa sisi ni kuona timu kwanza tunapata nafasi za juu kabisa na tuone kwa timu inabakia katika ligi katika hali ya salama vile vile. Kwa hivyo haya ni malengo ambayo ni muhimu sana. Kama unavyojua ligi yetu sisi imekumbwa na sehemu tatu ambazo, sehemu mbili ambazo kama unaweza kuzembea basi timu inaweza ikaporomoka kwenye playoff ambayo Mashujaa ndo alikotoka wamepandia daraja katika nini hiyo, na nyingine kushuka kabisa. Lakini sisi tunachokitaka kuona Mashujaa inakaa katika timu 10 bora ambazo hizi ndo tunachotaka kuona ili tutengeneze timu sasa ni timu ambayo itakuwa na mwendelezo wa ushindani. Sasa wengi wao, mimi niseme kila klabu imejipanga kwa kuwa ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu, tunafahamu hivyo, na tunatakiwa kuwa na sisi tujiandae vizuri, na tutajiandaa hivyo kwa sababu viongozi wangu nawashukuru sana, wametoa fursa hiyo nzuri tu ya maandalizi mazuri, na wao wako kimpira zaidi, wako kimpira zaidi, naomba muelewe hivyo. Hapo mbele yangu hapa wako kimpira zaidi na kukuza mpira wa Tanzania. Nadhani tutatoa mifano mikubwa sana katika klabu yetu ya Mashujaa Sports Club.